معاشر الحاضرين، يقول الله تعالى في محكم كتابه: إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. Wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ninazozisoma atuelezea kuhusu kisa cha ashabul janna. Ashabul janna ni nani? Hawa ni watoto ambao baba yao walikuwa na bustani, yani shamba lililokuwa na mazao mengi ya kila aina. Mzee huyu alikuwa ni mtu mwema na mwenye kuhurumia maskini na mafukara, na alikuwa akigawanya mazao yake mara tatu. Fungu la kwanza lilikuwa na chakula chake na familia yake cha mwaka mzima. Fungu la pili lilikuwa la kugharamikia shamba lile, kama vile mbegu, maji, wafanyikazi na kadhalika. Na fungu la tatu alikuwa akiwapa maskini na mafukara, alikuwa akiwaita shambani kwake na kuwapatia chakula. Ayuha alhaflu karim, mzee huyu alipofariki, watoto wake waliomiliki shamba lile waligeuka na kumuona baba yao marehemu kama mjinga. Kwa nini atoe almost 30% ya mazao apatie maskini? Kwani shamba hilo ni lao au wana haki gani? Watoto hawa waliketi wakajadiliana, na mwisho wakaamua na kuapa kuwa siku ya mazao wataraukia shamba lile na kuvuna mazao yote, ili kukipambauka watu wakenda wapate kushavuna na hakuna kitu. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, hata insha Allah kusema. Mmoja wao alikuwa na roho nzuri na akawakataza, lakini hawakumsikiliza. Usiku walipokuwa wamelala, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta adhabu yake, shamba hilo lote likachomeka, likawa ni makaa na jivu tu. Fatafa alaiha taifun min rabbik wa hum naimun faasbahat kasarim. Ayuha alahibba, watoto hawa waliporauka na kwenda shambani hawakuamini kwa walichokiona, mpaka wakaanza kusema inna ladhallun, sisi tumepotea, hili silo shamba letu. Lakini baada ya kutuliza akili wakafahamu kuwa hili ndilo shamba lao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa adhabu ya hapa duniani.